Shukran sana Dolly Mwirigi Mbuvi kwa taarifa hiyo. Na katika taarifa yetu kuu hii leo ni kuwa viongozi mbalimbali wa kisiasa na kidini hii leo walikongamana katika hoteli moja jijini Nairobi kwa hafla ya kiamsha kinywa cha maombi ya kitaifa, hafla ambayo hufanyika kila mwaka ili kuliombea taifa. Hafla hiyo ambayo ni ya 20 tangu kuzinduliwa kwake imeongozwa na Rais William Ruto, hii ikiwa ni mara yake ya kwanza kuiongoza tangu aingie mamlakani Septemba mwaka jana. Grace Ahati na taarifa hii.
Taifa hii leo lilishiriki hafla ya maombi ya kitaifa iliyoandaliwa na bunge la humu nchini, ambapo viongozi mbalimbali wakiwemo wa kisiasa na kidini walijumuika jijini Nairobi ili kuliombea taifa. Kwenye hafla hiyo ya maombi chini ya kauli mbiu Reconciliation with God and with Man, viongozi mbalimbali walitoa wito kwa Wakenya kuliombea taifa na kuwa na maridhiano ili taifa liendelee kusonga mbele. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ametangaza kuwa ibada ya kitaifa ya maombi itakuwa sehemu ya kalenda ya bunge na kuanzia mwaka ujao itafanyika Alhamisi ya mwisho ya mwezi wa Mei.
The National Prayer Breakfast one will be one of the key events of Parliament, and our members will now not be having a check-off to underwrite this event. And more importantly, that the event will have a determinate day in our calendar. Every Thursday, last Thursday of May of every year, will be our national prayer breakfast.
Mkewe Rais Rachel Ruto na mkewe Naibu Rais Dorcas Rigathi aidha wametoa wito kwa Wakenya kuendelea kuombeana na kusameheana kwa ajili ya maridhiano nchini.
When you leaders pray, it doesn't matter the differences that you may have, even politically, because when you pray, God answers and God brings you together. And so let's continue praying for our nation and let's continue reconciling the people of Kenya, because together we are stronger.
We desire reconciliation. This country belongs to us. We are commanded by our God that if you don't forgive one another, even the Father in heaven will not forgive you.
Spika mwalikwa Daktari Michael Hastings wa Baraza la Juu la Bunge la Uingereza la Scarisbrick vilevile ameunga mkono kauli ya kusameheana, ambapo amesema kuwa hii ni ishara ya upendo na njia ya kuwapatanisha wananchi.
We cannot face forward if we do not forgive that which has transpired from the past. Forgiveness doesn't mean that the other person is right. But forgiveness liberates us. Forgiving other people is one of the greatest proofs of love. It's wiser to forgive and forget than it is to hate and remember. The practice of forgiveness is our most important contribution to the healing of relationships and to the healing and liberation of mankind.
Maombi hayo hata hivyo yamekashifiwa na baadhi ya watu pamoja na mashirika mbalimbali kwa madai kwamba hafla hiyo imekuwa ya kuharibu pesa ya walipa ushuru. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.